Tatu.
Ni wakati mwingine tena tumekutana takriban dakika 30 au 20 au 15, tunasafiri pamoja kwenye kutoa ufafanuzi wa kile tunachokifanya. Kwanza ni kualike kutembelea YouTube yetu, andika kuishi bila VVU namba 1, kuishi bila VVU namba 2, inawezekana. Utaona tulichokifanya leo. Leo nimetembelewa na wageni walioshinda hapa nyumbani kwangu, takriban wageni 6, na mgeni mmoja alikuwa wa 7, ukifanya jumla wageni 7. Wageni 6 wameanza kunywa chai saa 2 asubuhi. Wamekunywa katika mifumo aina mbili. Anakunywa chai alafu anapumzika. Baada ya kunywa chai anapumzika dakika 30, anapoza damu. Wageni wote hawa 6 wote tumepata mstari mmoja unaomtambulisha kuwa mtu huyu hajapata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, isipokuwa mgeni namba 7. Amenikwaza na nimemwambia kuwa sisi tunatoa bure, sio kama tunaipata bure. Tunalipia, tunaitafuta kwa gharama kubwa. Kila kitu kina taratibu zake na mahesabu yake. Hapa nilipo, hata wewe umejificha nyuma ya gari, mimi nakuona nikiwa kwenye hichi kiti kutokana na mfumo tuliotengeneza. Sijakuona. Akasema tumuite mtu, tukamwita mwenzetu ambao huwa anashinda hapa. Nikamuuliza, hebu nipe hesabu ya takwimu aliokunywa. Hesabu ikawa sio. Na maana nimkwambia kwa sababu kwanza sikukuona, lakini vile vile ninavyofahamu 99% wote waliotumia dawa hii, kwa maana ya chai kwa lugha fupi tunaitumia, wote wamepata mstari mmoja. Na hata huko mikoani ambao hawanipi ripoti, baadhi yao wananipa kama hakupata leo, kesho, hata kwenye vile vipimo vyao vile vya misaada navyo vimetoa majibu ya kuridhisha na kutia moyo. Kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya kwa mtu kuzingatia unachoambiwa ni kitu gani. Sisi tukisema itakuwa si vizuri, so sisi tunatoa msaada. Anayenunua ni mtu mwingine, anaopewa bure ni mtu mwingine. Kwa huyu anaopewa bure hatutakiwi kusema sana kwa sababu ya mifumo ya imani zetu, lakini tunataka utupe ushirikiano kwa umakini wa kile unachokifanya. Sasa kama unafikiri tunaokota, hapana, si tunanunua. Na tunapoteza muda mwingi sana. Na muda wangu wa kupumzika ni mchache sana kutokana na hilo ambalo tunalifanya. Tunaamini ni msaada wa Mungu. Kubwa ni jitihada. Jitihada zinapata baraka hiyo ya Mungu. Yaani unafanya wajibu wako, unamwachia Mungu afanye yake. Lakini hufanyi wajibu wako, unataka Mungu afanye yake, unakosea na unafanya sivyo. Kwa mfano, unataka kupata mtoto,